Okay, kutoka warehouse hapa, face of the night of the title defense Hassan Mwakinyo, lakini vile vile tumemuona mpinzani wake naye vile vile umeenda kupima, bila shaka umeona kina Tony Rashid, mabondia wengine wote ambao wamepima uzito, shangwe lilikuwa jingi sana, lakini vile vile mambo yameenda kama ilivyotakiwa, na pembeni yangu hapa naye MC, lakini vile vile au nimetambulisha vizuri?
Ni mwendeshaji wa media katika michezo au sports manager ukitaka kuniita.
Okay.
Naitwa Daniel Kijo na nia yangu mimi ni kuongeza ufanisi katika mchezo wa boxing kwa njia ninayoweza. Wakinihitaji kufanya PR, kusaidia kuendesha michezo, uendeshaji wa shughuli nitafanya. Wakinitaka nisaidie kwenye content nitafanya, kudirect live shows za boxing kufanya, kutafuta sponsors, kuongeza kipato cha maboxer. I'm everything about boxing, mimi ndio ni pia ni manager.
Pole sana kwa jua leo lakini.
It's okay, jua ni la kwetu, this is Africa, tunanyonya melanin, hii jua la kwetu, it's okay.
Umeenjoy sherehe kiasi gani kama mwendeshaji, lakini vile vile kama ukiwa kama mwongozaji wa jambo lote leo?
Nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa muda. Watu wamekuwa wakipenda mchezo wa boxing katika miaka iliyofuata. Tumeona mama akiongeza support ya mchezo wa boxing. Kwa hiyo kwangu mimi kuona watu wamekuja, najua lote hili, maboxer wamekuja, tumepima uzito, masponsor wapo na number one boxer Mwakinyo atajitetea mkanda wake. I'm just happy, nimefurahi na ni siku ya kusubiri kushuhudia ngumi nzuri.
Labda face off ya nani ambayo ilikufanya uwe surprise, lakini vile vile unaona kama sio kawaida, mbona kama ni watu wadogo alafu shangwe limekuwa kubwa sana kwa wadau wengine?
Kama sikumbuki ni Twalib sijui na nimesahau, kuna mmoja hapa vijana Chanjo, Hairi Mchanjo, yes.
Au Mchanjo, Haidari Mchanjo. Yeah.
Hao bwana hao wawili wanajuana kwanza, hizo camp zinajuana na zina historia kubwa, na hata pale uliona wanataka kuzidisha, kwambia bwana, save your energy, hifadhi hizo nguvu zitumie kesho.
Yeah.
Kwa hiyo kesho ndio tutaona mambo.
Unatarajia kitu gani kesho kwa mapambano yote?
Yani ni just watu kujituma, kwa sababu unajua anapopigana number one pound for pound fighter wa Tanzania kama Mwakinyo, macho mengi ya dunia kupitia diaspora wa Tanzania wanaangalia, hata wapenzi wa nchi za karibu Kenya.
Yes.
Kwa hiyo mtu yote anayepigana kwenye kadi ya Hassan Mwakinyo na Daniel Hatley ya kesho ataweza kuonyesha kipaji chao. Kwa hiyo nategemea ngumi za quality ya juu, watu wakionyesha uwezo wao, wakionyesha nguvu zao na kuonyesha ufanisi wa mchezo wa science wa boxing.
Umemtambulisha hapa Tanzania Msauzi, South Africa Mcanada.
Naam.
Mimi nataka azungumze mawili machache ambayo kwa kesho, kwa sababu naye vile vile ni bondia ambaye anapanda heavyweight.
Right. One heavyweights. Yeah.
Azungumze machache tu, anamuelezaje bondia wake, lakini bondia maana opponents, lakini vile vile anaonaje mchezo wa kesho na anaonaje joto la Tanzania, anaweza kalimudu kweli sasa?
So he wants to know how you're ready for tomorrow. Give us a brief introduction about who you are, what should they expect in your style, and what are you telling your opponent tomorrow?
All right, so yes, I'm Michael Ndobeko McDonald, fighting out of Dar es Salaam, Fit Poa, Tanzania. My gym is Fit Poa, and my manager here is Daniel Kijo under Coach Ricky. And a little bit about me, South African Canadian. My mom was born in Tanzania, Morogoro. And yeah, my style, I'm just coming for your head. I'm coming to take you out, and no remorse. We're going to take you out, and we're going to make it quick, as quick as possible. So I wish my opponent, yeah, he needs to pray, and I wish him the best of luck tomorrow. Hopefully we can put on a good show for you guys, and hopefully we can get the W.
Bila shaka amemaliza.
Alright. Amesema kwamba yeye ni Mtanzania lakini kwa makazi, lakini mama yake aliishi Tanzania Morogoro wakati ule wa uhuru, ambapo Nelson Mandela na wapiganaji wa uhuru liberation walikuja Afrika, Mwalimu Nyerere akawahifadhi kama mnajua.
Yes.
Mama yake alikuwa ni mmoja wa wale watu. Kwa hiyo kuja hapa ni kama nyumbani. Lakini pia ni mwanajeshi wa Canada Armed Forces.
Okay.
Na pia ni South Africa. Kwa hiyo ni mtu anayesema style yake yeye anakuja kukutoa kichwa, kung'oa kichwa.
Yes.
Yaani yeye style yake sio kudonoa, anakuja kung'oa kichwa.
Anapiga punch kweli.
Na amekaa hapa Tanzania, amesettle Tanzania, ametangaza vita na ma heavyweight wote wa Tanzania na Afrika Mashariki.
Okay.
Anataka kushambulia na amesema kesho anamwambia tu mpinzani wake afanye dua kubwa, aombe sana kwa Mungu kwa sababu kesho itakuwa ni ngumi nzuri, na pia kuonyesha tu mchezo mzuri wa boxing kwa ajili ya wapenzi wa boxing wa Tanzania na
Kijo, ilikuwaje ukakutana na Donald hapa na mpaka mlipofikia sasa hivi?
yeah. Yeah, kama unavyojua mimi mwenyewe ni mzee kijana kwamba miaka 42, lakini napenda boxing, nacheza boxing.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye gym tuna train, nikamwona mshikaji anapiga pad mzee. Nikasema, "Bro, wewe ni boxer?" Sema mimi ni boxer, ni fighter, tukaanza kuwa washikaji miaka 3 sasa.
Yes.
Na kila tukienda naambia, "Bro, tunaongea kuhusu boxing, mimi nataka kupigana, nilikuwa amateur huko Canada, nataka kupigana." Tukafanikiwa kupitia coach, nikamkutanisha na Fitpoa Coach Rad ambaye ni mmoja ya gym nzuri sana za martial arts hapa Masaki. Tukaingia kama wiki muda kadhaa uliopita, kama mwezi, Cheza pro fight yake ya kwanza akamaliza mtu ndani ya sekunde ya 9, KO moja hatari sana, na leo hii anarudi tena kupigana na Atanas ambaye ni jitu likubwa kilo 100 na kitu ambayo anaenda kupambana nao.
Kubwa sana, heavyweight.
Tunataka kuonyesha mchezo mzuri, na kwa ufupi namwamini sana, namwamini Michael na hamu sana kuonyesha aina hii ya boxing kwa Tanzania. Unajua heavyweight boxing ya Tanzania ilikuwa imepoa na ina majina yale yale. Kwa hiyo kijana kama Michael ameingia kujaza chachu katika heavyweight, light heavyweight, cruiserweight boxing ya Tanzania. Ana uwezo kucheza heavyweight, lakini weight yake hasa ni cruiserweight, kilo 90 mpaka 95 pale.
Tuko live Zamaradi TV. Wakaribishe au waambie Watanzania kwa tuko live, lakini vile vile wasiache kulipia visimbuzi vyao.
Nice, there we go. Watanzania wote mnaotazama Zamaradi TV, Azam TV, kwa kweli pambano hili sio la kukosa. Hassan Mwakinyo anayepigana na Daniel Atley kutoka Ghana kulinda mkanda wa WBO Middleweight Championship ambao utakuwa unapiganika hapa Warehouse Masaki. Kwa kweli ni usiku wa ngumi nzuri za kimataifa. Kuna Tony Rashid pia anacheza ngumi hapa, kuna kina Joseph, kuna Mganda. Kwa hiyo kwa kweli sio kitu cha kukosa. Hakikisha umelipia kingamuzi chako na muda unapofika karibu saa 12 saa 1 remote yako isibadilishe Zamaradi TV. Let's go.
McDonald, all the best.
All the best. Thank you. Thank you so much.
Sasa.